Ya miradi hiyo tulifanya mwaka jana, tulifundisha walimu 1000 katika shule ya msingi na shule za sekondari road science, ile hao baadaye katika shule zao wafundishe kwa wanafunzi. Jumla wanafunzi katika shule hizi za 50 walikuwa 36,000, na tuligawa vifaa za kila aina ile hao wapate equipments shule ili wafundishe shuleni. Mafunzo hayo yakitolewa kwa vijana katika umri dogo yatasaidia sana kupunguza ajali za barabarani ambalo kimsingi ndiyo lengo kubwa kabisa FIA katika kipindi cha miaka 10 ya ujao. Hii tunafanya kufundisha walimu sababu gani? Wakati walimu wanapata hiyo elimu wanaweza kufundisha darasani watoto zaidi katika shule iliyopewa hiyo shughuli. Sawa na maombi ya Baraza ya Usalama Barabarani ya Taifa nchini, Traffic makao makuu na ofisi ya mshtaki meya wa jiji la Dar es Salaam, kuwa mpango huu mzuri hauna budi kuendeleza tena kwa mwaka 2018 ili kuhakikisha shule nyingi zaidi zinanufaika mafunzo haya muhimu. Mwaka jana waliomba kwamba sisi tuendelee mwaka hiyo, na kwa ajili ya hiyo tunaendelea mwaka hiyo pia. Mradi huo umefadhiliwa na Shirikisho la Vyombo vya Moto Tanzania, Automobile Association Tanzania AAT, Shirikisho la Kimataifa ya Vyombo vya Moto Duniani Federation International Automobile, mpango wake maalum wa usalama barabarani, Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Tanzania na Kikosi cha Usalama Barabarani makao makuu kushirikiana nao. Leo tunazindua mpango huu kwa awamu ya pili kwa elimu. Tutafundisha shule 50 zingine na jumla wanafunzi, jumla walimu watakuwa 1200 na shule hizi wana wanafunzi jumla 26,000. Shule tumefanya survey tayari. So Dar es Salaam ina shule jumla 1000 na tumefanya survey tayari kwamba wilaya ngapi watapata, wangapi watafundishwa. Tumechagua shule 8 wilaya Ilala, 11 Temeke, Ubungo 5, Kigamboni 5 na Kinondoni 21. So labda utauliza maswali, mbona Kinondoni zaidi? So mwaka jana tulifanya Ilala na Temeke zaidi na Kinondoni tulifanya kidogo. Sasa sababu hiyo tunafundisha Kinondoni zaidi. Mbali na kutoa elimu AAT na FIA, watatoa ubao maalum, banners, tutatoa hiyo leaflets, go signs, aprons kila shule, ili hao wakati wanafundisha walimu kwa watoto wanatumia bodi hiyo, watatumia hiyo leaflets. Can somebody open the leaflet please?